Sana dadangu. Samahani, mimi naitwa Kazembe, wewe unaitwa nani?
Naitwa Mwasiti.
Oh, Mwasiti. Nashukuru kukufahamu. Mimi ni mgeni maeneo haya, ila ningependa nikupeleke mpaka nyumbani.
Nashukuru kakaangu. Hapa nilipofika ni jirani sana na kwangu, hivyo nitafika mwenyewe.
Kweli? Haiwezekani, kwa hali hii lazima nikupeleke nyumbani.
Taratibu hapo.
Jamani, unanijali sana. Vipi lakini kipenzi, umeenjoy au tukiwashe tena?
Unajua nini? Hakuna kitu kizuri kama mpate mwanamke ambaye akakuelewa mwanaume na akajua nikimgusa wapi mtu anaenjoy, nikifanya nini mtu anaenjoy. Halo, wewe ni noma.
Jamani kweli.
Yeah.
Mume wangu, ni nani wewe kama hivi?
Sikiza nikwambie. Ujue haya maisha tunaoishi tunasaidiana tu. Hata kwa mwanaume yeyote katika hali uliyoko nayo, wewe jaribu kujiuliza. Ni vyema ukakaa kwa kutulia, utulie ndani, majukumu yote unapata. Sijui nini za mwisho wa mwezi, zile kalenda zako, kila kitu na kuzingatia, chakula, kila kitu. Sasa wewe kinachokufanya unaanza kuuliza kila kitu, kila hatua ya ninapokanyaga nini mamangu? Wewe labda ujitambue.
Yaani mume wangu umefika stage ya kunidharau. Unaniingizia wanawake mpaka nyumbani kwangu.
Kipenzi, naona hapa hali ya hewa ishaharibika. Mimi naomba niondoke zangu.
Sema isiwe imekukera akili. Oh, angalia na migogo yako hiyo, sio kanigonga na kupasua makofi sasa hivi. Sikiza nikwambie, jichunge vizuri na mguu wako wa tatu.
Mume wangu sio kunifanyia hivi lakini. Unanidharau kiasi hiki.
Labda hicho ndio ulikuwa unakitaka. Ila kwa vingine vyote mimi nahisi natimiza majukumu yangu kama mume. Vingine unavitafuta wewe mwenyewe. Anyanyuka, kama ni ya kuongelea tukaongelee ndani.
Lakini na mimi ni binadamu, kumbuka.
Oa, sikiliza. Hiyo show njoo tuelezane ndani, usinipande kichwani.
Mungu, nimekosa nini mimi? Yaani mume wangu zamani ulikuwa ukinifumua nywele. Saizi hata unisaidie. Umebadilika kama nini? Mume wangu, sinaongea na wewe lakini.
Na mimi sina kusikiliza. Au ulitaka nikusikilize kwa macho?
Unajua umebadilika sana. Hivi ni lini utajua thamani yangu kama awali? Ni lini utaishi na mimi kama tulivyokuwa tunaishi hapo nyuma? Kifupi mume wangu umekuwa ukinidharau. Haitoshi, inafika stage unaniingizia mpaka wanawake ndani. Na wanalala kwenye kitanda kile kile ambacho nalala mimi mke wako. Huu upofu wangu sio sababu ya wewe kuninyanyasa.
Kwa hiyo hapo ni kujibu kipi yani? Kuhusu swala la kukufumua nywele au kuhusu swala la kuingiza wanawake ndani? Sikia nikwambie, mimi si wa Kitanga. Yaani mimi kichwa changu kiko stressed up kwa sababu ya pesa. Pesa hiyo inayokufanya wewe uende chooni. Sasa usitake ukanichanganya kwenye majukumu yako, ukanishirikisha kwenye mambo ambayo yanapaswa uyafanye wewe mwenyewe kama mwanamke. Upofu wako usijichukulie kama ni dharura ya kupata kila unachokitaka, kila huruma unayoitaka wewe. Ishi kaza kama wanawake wengine. Kuna vilema, kuna walemavu, kuna wasioona, kuna viziwi. Wao wanaishi vipi? Mbona hawadeki kama wewe?
Kumbuka wewe ni mume wangu, tena ni mume wangu wa ndoa. Haya yote ambayo unanifanyia, hata ungekuwa wewe, hebu jaribu kuvaa kiatu changu afu utembee.
We, jishikilie. Mimi sivai viatu vya kike. Umenielewa? Yaani kiatu chako hakiwezi kunienea. Eza nitachuchumia au nishindwe nivibebe mkononi. Na wewe buti langu huwezi kulivaa. Wewe unafumua nywele, mimi naenda saluni kunyoa. Jishikilie. Alafu kwani unahisi vipi? Nilivyokaa kwenye hizi ngazi hapa na relax na enjoy sana, au sio? Unaona kama sofa, si ndio? Asembu mimi nakuacha urelax, ujilaze, ujibinue, ukae unavyoweza kukaa wewe. Maana unaona kama na enjoy sana. Yaani nisikae dakika mbili hujaliamsha.
Mume wangu,
Nani mmea wewe?
nakusikiliza, nikusaidie nini?
Samahani dada, unaitwa nani?
Mimi sidhani kama jina langu ni muhimu.
Kwani jina lako kutajia shida dadangu? Ningependa kufahamu jina lako.
Naitwa Mwasiti.
Mwasiti. Wow, so beautiful name. Kama jinsi ulivyo. Sasa sikia Mwasiti. Mimi nimetoka kupenda, nimetoka kuvutiwa na wewe.
Samahani kakaangu, mimi ni mke wa mtu. Naomba niende.
Najua. Sikia basi, niachie hata namba zako za simu tunaweza tukawasiliana baadaye, si unajua si binadamu.
Nikikupa namba zangu haitasaidia chochote.
Kwa hiyo kunipa namba zako inakuwa tatizo. Sisi binadamu, milima peke yake ndio haikutani. Huwezi jua matatizo yapo dada yangu. Ah, okay, Mwasiti.
Sawa, andika.
Okay.
Mdogo wangu, ni wewe
Ni mimi kabisa.
za siku.
Mimi nashukuru Mungu, mambo yangu yanaenda mdogo mdogo hivyo hivyo.
Nasikia harufu za sigara.
Wewe sister na Yosha. Mimi mbona sisikii harufu ya sigara?
Wewe usijekuwa unanidanganya, kumbe tabia zako unaendelea nazo.
Sister, mimi sivuti sigara na wewe. Mbona unakuwaga mkorofi mkorofi muda wote na wewe sister? Pua zako zinakudanganya na wewe.
Kwa pua zangu mimi zinanidanganya.
Ndio.
Okay, sawa. Za huko.
Nzuri tu.
Umefika muda?
I think nimekuja saa 12 hivi, nimekaa hapa hivi. Nimegonga sana ni kimya, nikasema labda wenyewe wametoka au labda hawapo. Nikaanza kusubiri.
Sasa unajua mapema mdogo wangu, maji ndani hamna. Kwa hiyo lazima nikachote maji. Si unajua?
Hawajakuwekea bomba bado.
Ah, wewe shemeji yako mambo mengi. Hebu tuingie ndani.
Una enjoy?
Umebadilika miaka mingi.
Una enjoy sister?
Miaka mingi.
Huku sasa.
Ah.
Nyosha mbele.
Begi, begi.
Hilo begi letu.
Begi le. Umenibebea korosho nini? Eh?
Nimekubebea sabuni.
Wewe. Sabuni zetu zile za magadi. Sawa.
Nimekuletea na maparachichi humu.
Wewe.
Nakutania bana.
Acha.
Uso msimu wa maparachichi. Yaani dada, yaani hii dunia tunayoishi, sijawahi kumuona mwanaume mwenye roho nzuri, mwenye roho ya kibinadamu kama shemeji yangu.
Kwa nini umesema hivyo?
Nimesema hivyo na maana yangu. Yaani jinsi shemeji anavyokupenda, anavyokujali, anavyokukea, yaani anakuonyesha upendo wa dhati ni tofauti na wanaume wa nje huko yani.
Unajua mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja. Kiufupi hata mimi binafsi nampenda sana mume wangu kwa sababu hajawahi kunitenga pamoja na hali ambayo ninayo. Na amekuwa akinijali na kuniheshimu muda wote.
Anapenda shemeji, yaani jinsi anavyokupenda. Nafurahi sana.
Shemeji vipi?
Hakika vipi?
Kwema?
Fresh shemeji.
Vipi wewe? Mwangu, bana karibu. Vipi umekuja saa nyingi?
Da, nimekuja muda mrefu sana.
Si ndio?
Saa 12 nimekuja.
Nimekuwa nikitoka na kurudi hivi kuja kumwangalia huyu kutokana na hali yake ilivyo. Naomba nisaidie maji ya kunywa. Maji ya kunywa tayari. Ni mara ngapi ninakwambia kuhusu swala la kuniletea kijiji cha familia yako kwenye familia yangu? Yaani humu ndani tupo mimi na wewe, umeona haitoshi uongeze vifaranga wengine. Au macho yako siyaoni? Nitayatoa. Mwamu, kama ulivyoniambia, kama upo muda basi sasa hivi nifanye mpango hata pale mbele tujenge kagenge fulani hivi, tufungue ka biashara kutokana na hali aliyokuwa nayo ndugu yako hapa na alivyo, inakuwa ni kazi sana hata kupata riziki.
Ndio.
Sometimes kuna vile vyake vidogo vidogo anavitegemea, sio mpaka aniombe. Kwa upendo, kwa moyo mkunjufu, kama bado upo, utafanya hizo harakati, msaidie saidie kuchukua vichenji pale watamwibia.
Wewe usiwaze shemeji. Afu hiyo idea ni idea bomba sana.
Ndio.
Na kingine mimi nipo.
Basi mimi nipo ndani sio? Wife. Nipo ndani mama.
Yes! Dada, huyu ndo shemeji. Yaani huyu shemeji nampa saluti nyingi sana. Shemeji anakujali dada. Unalijua hilo? Shemeji anakupenda.
Hilo.
Yaani upendo anakuonyesha shemeji.
Yaani nilitamani sana na mimi na mchumba wangu yule tuishi maisha mnayoishi nyie, yani huwezi kuamini, maana yani mpaka najikuta najionea wivu moyoni, yani mnavyoishi yani.
Hii ndio maana halisi ya upendo mdogo wangu. Na siku zote ndoa inataka uvumilivu. Kwa sio kunipenda tu, tunapendana mimi na mume wangu.
Yaani shemeji anakupenda sana na anakujali.
Mume wangu jamani, nisikilize basi.
Nini? Ya kusikiliza nusu saa nzima unaniweka hapo, hamna cha maana unaongelea. Mume wangu, mume wangu.
Mume wangu.
Nini? Yaani kwani masikio pia yameshaanza kufanya kazi au? Nini? Tumeongea ndani tumemalizana. Ah, kinachokufanya uniite huku nje nini?
Lakini mume wangu, hiki ambacho nakwambia ni haki yangu. Kama utashindwa kukizi haja yangu, nani atakizi haja yangu?
Sikiza nikwambie mwanamke. Yaani unachoshindwa kuelewa kwamba kwa sababu hauoni na nje pia huoni kwamba jua ni kali, unataka tuingie ndani tufanye upumbavu wako unaofikiria wewe kwenye akili yako. Kutwa kukicha ndicho unachowaza, si ndio? Kwamba umefundwa, yani unajua kwamba yeye ni muite mume wangu nifanye. Angalia na hali ya hewa nje.
Lakini wewe ni mume wangu na mimi ni mke wako. Kwani unanifanyia hivi?
Sasa binadamu yupi akafanya mapenzi wakati wa jua kali kama hili? Wewe unataka nilipuke au? Unataka nipige shoti, sio? Mimi ninapotoka hapa naenda kutafuta pesa ambayo inakufanya wewe usurvive na uishi katika mazingira haya. Si unanielewa? Na kuna muda wa hiyo michezo yako ambayo unaitaka wewe. Sio kila muda ni kubinuana na kubijuana. Hicho kitu kwangu hakipo. Mimi natafuta jana.
Lakini si kidogo tu mume wangu.
Kidogo, au sio? Sasa katengeneze kidogo ukiweke hapo ndani ukitumie mpaka jioni. Au unasemaje? Tutaonana baadaye. Usinichanganye akili.
Mume wangu jamani.
We, ishia hapo tena, usinitangazie kwa majirani sio mume wangu. Kwani haujulikani kwamba mkeo? Sinajulikana. Sasa tafuta muda wa michezo hiyo, sio saa hizi. Jua kali unaniletea ubismini. Peleka huko.